Sasa inapokuja fact ya, nilikuwa sipendi kulijibu hili swala la Uncle G, mimi namuita Uncle G, la mbunge wetu aliyopo. Naongea kama mwanakawe, kama Mtanzania, kama alivyoongea yeye. Navua vitu vyote, naongea kama nani? Mtanzania. Waandishi wa habari ndugu zangu na Watanzania wote kwa ujumla, sisi Tanzania tuna weakness moja kubwa sana. Tuna weakness ya kusahau. Sijui umenielewa? Na tunahukumu watu kwa nyakati, kwa matukio. Hatumhukumu mtu kwa history. Yaani kuna watu wana tabia hiyo. Tunasema wana character zao. Character kama mkemia, naongea kama mkemia, ni genes. Yaani hiyo genes iko kwa ajili yake, sio kwa ajili yako wewe. Sasa tunapokuja wengi nimeona na mchungaji Bishop Gwajima, mbunge wangu wa Kawe, he's smart. Yaani na declare he's smart kwa sababu ameshatuona sisi walio wengi hatuko smart. Lakini mimi hamnanijua, mimi ni smart kuliko yeye, ndio maana nilimshinda. Kwa sababu namjua. Unajua ukitaka umjue opponent wako, yani mpinzani wako, lazima umjue tabia zake, mienendo yake, issue zake na weakness zake, ili unapoenda kumbato mbato katika weakness. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye issue ya Gwajima, Gwajima ameongea vitu viwili, sitoingia kwenye detail, kwamba kama hukunielewa nitarudi kama hukunisikiliza na hisi hujanielewa. Mimi narudi, Gwajima nilimuelewa na namuelewa toka siku nyingi. Gwajima ana character, yani naongea kitaalamu sasa. Ana character ya tunasemaje, ni manipulator, tunawahitaji hawa watu. Yani ni kama mawimbi, tides, anajua kuswim kulingana na wimbi linavyofanyaje, linavyopiga. Na sio Gwajima tu, wapo watu wa aina ya Gwajima wengi. Kwa hiyo Gwajima anachokifanya yeye, anaangalia ni wakati gani, ni jambo gani lenye interest, hasa wakati anapoenda ku fall down. Yaani anajua kabisa saa hizi mimi huku akina Furaha wananipigia push up, na mimi hii mliweke hivi, mzee mwenzangu mwiweke hivi na declare interest. Mimi ndo mpinzani wake niliyemshinda, na kiti kile amekitoa kwangu kupitia mzazi wangu. Sijui umeelewa? Na kauli moja aliyosema mzazi wangu hayati John Magufuli aliyenipenda sana, alisema tuleteni nini? Gwajima. Kabla hawajamhukumu Gwajima, watuletee kauli ile ile. Natamani chama changu kiseme tunawaletea nani? Gwajima kwenye uchaguzi huu, kwa sababu Gwajima ameshajua saizi anaenda ku fall down. Mwaka huo tukiwa wadogo sisi bado tukiwa mashuleni na vioni, 2010, 2009, Gwajima alikuwa na agenda. Gwajima alitaka ku fall down, kama mnakumbuka, akaja na agenda ya kubadilisha misikiti kuwa Big Sunday. Na kipindi hicho mzee Lowassa alikuwa ameshaanza hayati, alikuwa ameshaanza kuonekana na mvuto. Sijui ameingia mzee Kikwete, Gwajima alianza kumbato mzee Kikwete kwa kujua yuko kwenye engo ya mzee nani? Lowassa. Kwa sababu alikuwa ameshamuona mzee Lowassa tayari ameshaanza kudominate mvuto. Kwa hiyo na mzee Lowassa alikuwa ni Mlutheran. Kwa Gwajima aliamua kutukana pande zote ngapi? Mbili. Kutukana pande ambayo ina rais ambao ni Muislamu, na akamtukana Pengo kwenye kipindi kile. Akasema, alimtukana maneno ambayo sitaki kuyarudia, lakini sote tunafanyaje? Tunajua. Kwenye wakati huo Gwajima, na ndio tukaanza kumuita jina la nani? La Mshenga. Umeelewa ndugu zangu? Tukamuita jina la nani? La Mshenga. Na akasema, na mnukuu, atarusha helikopta, si ndivyo? Atamfuata mzee Bulembo huko ali wakati wa kampeni. Kila mtu, si mnakumbuka hiyo? Gwajima ikaisha hiyo kampeni na ikampa mileage. Sijui umeelewa bosi wangu. Na alivyotolewa pale, alivyoona kabisa pale anaenda ku fall down, alivyokuwa amepewa ule uwanja wa Tanganyika Packers, akajua kwa sababu ya kauli zake na amevamia eneo ambalo ni mali ya umma, si ndivyo? Akajua kabisa hapa anaenda kufukuzwa. Gwajima alienda kwenye chombo cha habari Clouds tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 4 kama mwaka 2020. Sijui umeelewa bosi wangu. Anasema eti kwa sababu watu 500 500 wanapata kila siku. Kwa hiyo uwanja ule wa Tanganyika Packers ni mdogo. Kwa hiyo yeye anaenda kujenga arena kwenye uwanja ambao kwa jina ambao ni huko uwanja huko Tegeta pale. Yaani kuna uwanja mkubwa kuliko Tanganyika Packers ambapo anaenda kujenga arena ya watu 60,000. Waandishi wa habari mnasahau. Waandishi wa habari hamrudi kwenye reference. Kwa maana yake Gwajima anajua nyinyi huwa mnaruzi.
Rekodi. Kwa hiyo yeye anatempa na wakati ambao watu wanafanyaje? Character. Hiyo ni character, sio tu ni yani ana huo uwezo. Akatoka, alivyokuja Magufuli akahama kwa mzee Lowassa. Sijui umeelewa? Mwanzo alikuwa bado hajahama pase. Akakamatwa, mnakumbuka? Na watu wake wakaanza kusafisha gari. Kila mtu anajua. Alivyoona huu upepo ni mgumu, upepo wangu ulikuwa wa moto. Ulikuwa sio upepo ambao unajua kila mtu ana karakta zake. Alivyoona upepo mgumu aka lay down. Akatafuta approach. Approach akamuini mzee. Sijui umeelewa? Mzee akamwamini mpaka ikafikia hatua kumtoa mwanae wa pekee, si ndivyo? Kwa ajili ya kumpa nafasi. Na wakati tumepigana naye, na mimi hamjui, mimi nimekaa na Gwajima more than even 20 times. Sijui umeelewa ninachowaambia ndugu zangu, kwa sababu hayo mambo hayakuwa public. Siwezi kuyaongea, na kila siku nilivyokuwa naongea kwenye vyombo vya habari nasema huyu ni muongo, ni muuni. Watu wananiona mimi ndio mkorofi. Wanasema namwambia maneno gani? Saa hizi kwa nini tutoke saa hizi tuanze kumtukana wakati sisi tumjua historia yake? Na kuna wakati mimi nishasema huyu nikaandikiwa mpaka barua ya maadili. Kwa kuna watu pia walimtetea. Lakini mwambie huyu mimi namjua, hayuko na tabia, hana upendo huu, hana uhalali wa kuongea ajenda yoyote kwa wananchi. Sijui umeelewa? Hana hiyo, hana. Yaani Gwajima hana ile point ya kukuhurumia wewe. Ila naangalia kwenye point ambayo tunahuzunika wengi. Hakuna mtu anayefurahia mambo ya utekaji. Mimi mwenyewe najua nimeshakuwa mhanga. Nobody who feel that if. Lakini sasa Gwajima hana huo uhalali wa kuongelea ajenda hiyo. Kwa hiyo ameiona. Niambieni ni ajenda gani waandishi wa habari Bishop Gwajima aliyoianzisha ya kupambania wananchi? Tell me. Tell me any agenda. Na kama hujui, Watanzania wengi na sisi vijana tumekuwa watu wa kufuata mkumbo na upepo. Mimi nimeona watu juzi wanamjibu bungeni. Unamjibu kwa emotion, usimjibu kwa emotion. Yule yuko strategic. Ameshajua huku Furaha ananiwasha moto. Niambie lini Gwajima ameshawahi kutoka barabarani toka nimseme akanijibu? And some even this he will never answer. Kwa sababu anajua namjua na anajua weakness zake, na akinijibu mimi ndio nitamwambia. Aishazoea kutukana watu, mimi huwezi kutukana. Aishajiita mwamba wa kaskazini, mimi ndio mwamba wa kati. Kwa maana yake tufike mahali tubadilishe this mentality. Na nyinyi vijana wenzangu, kila siku nasema tumekuwa machawa. Waandishi wa habari tumepoteza hata mvuto wa uandishi. Tunaandika andishi, mimi nikikupa buku tu unabadilisha agenda yote. Even though agenda inanilinda mimi, unaibadilisha yote. Kwa sisi kwanza tuanze kubadilika kama vijana wa Tanzania. Kabla hatujamjibu mtu kwenye tukio, tumjibu mtu kulingana na karakta, na sio Gwajima tu. Kuna watu ambao ni manipulator kama Gwajima, wapo wengi, wengine ni mawaziri, wapo ambao wao watajipendekeza kwako. Na nishasema kipindi cha nyuma, nisema pale Star TV kwamba kuna kupe, sijui unaelewa, na wamejiatachi kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi na uhakika huo, hata sisi wakati mzee wetu akiwa rais walijiatachi. Niambieni rais gani anayefurahia watu kutekwa? Magufuli alishawahi kutoa mpaka maelekezo na watu hata yafuati. Kuna tatizo la uwezekano utekelezaji wa nini? Wa maelekezo ya viongozi. Mama Samia anaweza akateka mtu. Amekuwa mtu. Kuna siku amesema hapa. Mimi naelewa, sijui unaelewa ndugu zangu waandishi wa habari. Ni nani anayeelewa hizo mamlaka? Kwa sababu mimi nimekaa na hizo mamlaka pia. Nimekaa na mzee sometime. He was sometime my role model, my friend. Unafiri anafiri kitu kibaya, lakini ukikuta huku washikaji, kuna mtu tu wa kawaida anatumia for agendas. Na mimi ni mhanga wa hizo agendas. Sijui unaelewa ndugu zangu. Kwa maana yake Gwajima ukitoka hiyo kama ulivyosema, alivyoona sasa wakati wa Magufuli hakuwahi kuongea chochote. Kwani utekaji umeanza leo? Wakina Abaksa nani wale dokta yule Mwamboka wakati ashaongea. Wakati huu wakina Roma wametekwa ashaongea. Kuna watu wengi sana wametekwa. Kuna watu wengine wamepotea tu. Kuna wengine unakuta amepotea kwa sababu ya mapenzi, kuna vitu vingine. Lakini mimi sitaongelea hayo mambo yote aliyofanyaje? Aliongea, na sitomhukumu kwa sababu ya ahadi zake za Kawe, sio kupeleka, sitoingia huko. Mimi nitadili na karakta ya nani? Ya Gwajima. Juzi wakati mzee alivyompa ubunge, alilaini naye katika positive, na yeye ya uchawa huo huo. Sasa amepewa ubunge ambao hasio hali yake. Hawezi kumtukana kwa sababu angemsema nimekupa ubunge wewe. Kwa hiyo anachokikataa ndio hicho anacho, na ukimfuatilia, mimi nimemuelewa moja mpaka mwisho. Ukimfuatilia, sisi ni wasomi. Kila siku nisema mimi nimesoma kuliko yeye. Yeye ni dokta wa kupewa philosophy, sio msomi. Lakini tukiacha usomi, mimi ni msomi wa maisha, nimesoma maisha, nimekaa kwenye mazingira yote na exposure zote nimezipata. Ukimfuatilia chanzo alivyoongea mwanzo na kufunga kwake, waandishi wa habari rudeni kwenye habari yake, ianalize hiyo habari yake, itafakari, si ndivyo? Uangalie alivyoanza na alivyofunga. Amesema haamini kama vyombo vya ulinzi wa Tanzania vinaweza kufanya hivyo, lakini mwishoni tena anavituhumu hivyo vyombo ambavyo huko haamini kama ni vyenyewe. Sasa umesema hawa sio wao, Halafu unamwambia rais awatengue hawa ambao umesema sio wao. Na ukiangalia kuna pointi pale hakuwa na ule mfuatano, mnasema nini correlation sisi? Hana hiyo. Kwa hiyo nikija kwenye pointi, ukija kuangalia kwa nini nasema ana karakta hiyo, wakati anapoelekea kufeli anakuja na pointi ambayo inakuwa ina trend wakati huo. Wakati wa Mshua, Mshua alikuwa na policy ya tradition. Na sisi kama Wakemia tulifanya mambo mengi ya spy sample na vitu vingi kuonesha kama hii corona kweli na uhalali huo tunaosema. Mzee alikuwa na polisi yake. Yeye akawa na policy ya kuamini kama tradition na kuwajenga watu mentality kwamba sisi tuna immune kubwa, muamini ni mafua tu ya kawaida. Pia hiyo inajenga watu wanapata morali. Sijui unanielewa ndugu yangu. Mheshimiwa Samia alivyoingia alikuwa na Magufuli. Yeye akaja na policy zote, policy ni pure policy kwa wataalamu. Bana, sisi hatuendi na policy ya mwenzangu. Ninaenda na polisi yangu ya nini? Ya kuchanja. Gwajima akaiangalia game imeegamia wapi? Watu wamekataa kuchanja. Sijui unaelewa ndugu zangu. Akaingia pale pale. Akaongea kama yeye ndio mwanzisha ajenda. Wakati huo ukiangalia mimi na mliko kwa siku tukiwa kwenye mkutano wa hadhara Bunju. Unaelewa ndugu zangu? Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 8 kwenye uchaguzi. Alipotoa ahadi ya kuwapeleka watu nje ya nchi. Na nilimuuliza kwa sababu mimi ndio nilikuwa kampeni manager wake ili ashinde. Kwa sababu mimi amenyang'anya nafasi yangu, hakuwa na mvuto huo. Ikabidi nianze kupambana, nikamwambia mjomba, hii mbona kwenye kurasa zetu 103 haipo kwenye ilani? Anambia mjomba, mimi na marafiki. Marafiki mjomba, utachukua hao wataalamu kweli? Akaambia mjomba tuli. Hivi nani anamjua kuliko kampeni manager ambaye alikuwa anakaa naye au nyinyi ambao mnamuona nje? Kwa maana yake Gwajima he's smart. Kwa hiyo wakati wa Samia akadivert game, akahamia kwenye upande wa mzee. Sio, unaelewa ndugu zangu? Na kwa sababu kifo cha mzee kilitokea ghafla, alishawahi mpaka kusema kichunguzwe. Sisi ni familia, eh? We know. Si ndio ndugu zangu? Tukubali kuchunguza. Sijui au aona kwa sababu zangu. Kwa hiyo yeye alichoona kabisa Magufuli ana popularity. Kwa hiyo atembee na Magufuli ili kujenga ajenda yake ambayo anaijua yeye. Na kwa kuona kwamba ni manipulate, aliwini ile ajenda. Sio, unaelewa ndugu zangu? Akaaminiwa na wananchi kwa sababu tunafuata upepo. Tukamwamini, tukasema Gwajima amekuwa mtetezi wetu. Serikali na yenyewe na watu wengine, sisi wale chawa tukaanza kumwataki, na anatujua kabisa kuna chawa watatuataki. Wakamwataki. Lakini rais mama, Mungu ambariki sana, akasema yeye alikuwa na zile foara zake kipindi hicho, mpaka akawa mvumilivu, hakumhukumu Gwajima kwenye hilo. Sijui unaelewa, bado alimrudisha mezani na bado akampa uneki. Sijui umeelewa ndugu zangu. Watu pale pale wengine wale ambao walikuwa wanamtukana Gwajima wakawa tena marafiki zake kwa sababu ameaminiwa na nani? Na mkuu wa nchi. Wamesahau zile karakta zake kwamba Gwajima amedive kwa pointi hiyo ya kipindi hicho. Gwajima akaanza kampeni za mkoa tu mkoa, wilaya tu wilaya, jimbo tu jimbo. Sijui umeelewa. Na kuna wengine washikaji zangu wakampa mpaka hela. Wakamwona ni mtu. Kuna baadhi waziri namwambia kabisa, huyu unayempa hela huyu anakula hela yako na unampa hela mimi unaona mimi adui. Wengine wakakataa kukaa nao vikao, wanaona kwa sababu ni mpinzani wa Gwajima anakukimbia. Kwa hiyo pointi, Gwajima ameanza toka tarehe 1 mwezi wa 2023, miaka 22, miaka miwili yote mpaka 24 yuko kwenye kampeni. Watu hawamuelewi. Akienda kabla kwenye mkutano wake ule wa mahubiri, kabla hajaenda, sisi tulikuwa na taarifa kwa sababu namjua. Anaanza kuongea kwanza na viongozi wa mkoa na viongozi wa kamati ya ulinzi wa usalama wa huo mkoa na wilaya hiyo. Halafu anadezi mitano kwa mama. Minini anaikata ile point kukumanipulate. Akikumanipulate kwa interest zake. Gwajima ukija kuangalia, Gwajima ametengeneza madabii bandia. Sijui mnaelewa ndugu zangu. Ukija kufuatilia, ndio maana ndio waandishi wa habari to dig in, tufanye investigative news, itatusaidia katika taifa ambayo ina maslahi katika taifa. Ukiangalia Gwajima kule kuna mchungaji mmoja anayelani kanisa la Kibaha. Yule mchungaji ukija kuangalia analani kanisa la ambalo linatokana na Gwajima. Haiwezekani we godfather wangu eti mimi natukana serikali, wewe godfather hujui. Ule mwana mapinduzi. Mwana mapinduzi pia ameoa dada yake Gwajima, pacha wa Gwajima, damu baba mmoja mama mmoja. Halafu ametengeneza wale wachungaji wote unaosema wanatabiri kuna rais atakufa, Atakuja. Mimi jamani, mnajua nilikuwa na kiboko wachawi hapa, nimekuwa na wahubiri wengi sana. Lakini unaiambiaje jamii hii ambayo ina stranded mind, imesha, yani unaielezaje? Yaani hii jamii unaweza ukaipa 10,000 ikakupa hatima ya miaka 100. Si umeelewa? Kwa jambo la wakati mmoja. Nchi zote zilizoendelea zina plani ya muda mrefu, zinawajua watu kwa muda mrefu. Ameiongelea China. China alivyotoka Rais Mao, wakaja wakapitia transition ya miaka 20 wakiwa hovyo. Wakaja kumpata huyu Kim, wakakubaliana huyu anamkaribia Mao, tunampa mpaka afe. Urusi aliyoiongelea, Urusi alivyotoka yule rais wa kwanza akampendekeza Putin. Wakaanza kwa sababu ya democracy, wanabadilishana wale wale au vipi? Mpaka kesho. Tell me any country ambayo ime success ikaja na mfumo kama wa kwetu sisi wa kuangalia wakati ya nyakati. Kwa hiyo Gwajima karakta yake amejipanga kwa sababu anajua kabisa ngoma. Kwa hiyo mimi nawaomba waandishi wa habari, na hii muipeleke kama ninavyotaka ipeleke. Mjomba arudi kwenye game. Chama na viongozi wote wasimhukumu. Sijui umeelewa? Wamuache aje kwenye game. Najua atatamani kutokuja kwenye game na atasingizia kwamba watu wamefanyaje? Wameniataki. Mimi hajakosea kwa sababu ndio tabia yake. Kwa hiyo tunamsubiri aje kwenye game, arudishe kijiti kwa kile sehemu alizofanyaje, alichokitoa. Na mimi nitajisikia vibaya sana mjomba akiwa hayupo kwenye game. Kwa sababu mimi nataka nginja nginja, yani energy nilionayo hapa ilikuwa ni energy ya mtu kwake, yani anakimbiaje? Yani leo let me declare it, anakimbiaje? Na watu wote wanajua nilinyang'anywa haki yangu ambayo nimeipambana kidemokrasi. Kwa hiyo arudi kwenye game, na nimemwambia hata juu nimeandikia message, mjomba ukimbii. Najua ameniomba vitu vingi. Alikuwa naomba angalie upepo fulani anakatwa au hakatwi. Ameangalia fulani unamkata kwa condition ipi. Imefikia hatua nyinyi mashahidi hapa juzi, si hamjui tu. Gwajima ameitengeneza mpaka kesi ya mimi kunitengenezea issue. Sijui unaelewa? Na akasaidia na baadhi ya watu ambao nawajua. Nimepata mateso hapa kwa issue hiyo hiyo ambayo anaikemea yeye. Yeye ndo organizer mpaka mimi naenda kukamatwa na kamatwa na watu ambao ameorganize yeye, alafu anaichukua ile clip iliyotolewa yeye ndo akaanza kuisambaza kwa namba yake ya simu. Sasa huyo mtu ana uhalali gani wa kukemea haya maswala kama yeye mwenyewe ndio organizer wa mimi kukamatwa na kutekwa? Sijui unaelewa ndugu zangu. Gwajima amefanyia watu wengi mabaya, mambo mengi mabaya. Simtukani kwa sababu ni enemy wangu, na nasema kwa sababu historia yake iko hivyo, hana uhalali huo. Na amerudisha ile alivyoona mmemsema, akaipost ile, anatuona sisi hatuelewi. Ajibu na mimi anijibu, lakini kipindi hiki asikimbie. Na kama hatachukua fomu tutampelekea fomu, mimi nitamchangia fomu ili arudi tu game, haondoki huko kokote. Na nilisema ikikatwa jimbo na hamia kwa Gwajima, game inaenda kwa Gwajima. Bila Gwajima mimi bora, yani bora sijui niache. Kwa hiyo niko na Gwajima mpaka mwisho. Kwa hiyo mzee mwenzangu bana, mimi nimekujibu kwenye engo hiyo. Na mpeleke kwamba ni karakta, na kuna watu wengi wa aina ya Gwajima tunaowajua wanaotaka urais, wanatengeneza manipulate kutupotosha maboya, lakini we know their behavior. Tunajua jana amekosea na juzi amekosea na juzi kile amekosea, lakini leo anakuja kwa sababu ana mzigo anakupa wewe, unasahau mambo yote. Tanzania we need to change. Tubadilike na umeongea vyema sana, na ndio maana nilikuwa nasema kitu kimoja, vile vipointi vya kuleta boti, nishawahi kuulizwa na chombo kimoja cha habari kwamba yale maswali ya ahadi za Gwajima zilikuwa sio ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilikuwa ni utashi wake, na nilijua kabisa huyu jamaa anafeli. Lakini siku mimi naambiwa nitulie, umri wangu bado na muda wangu bado, sikutulia kwa kutulia, niliangalia weakness wapi na nikaanza kuishi na jamii. Mimi nishaga amua nataka kuwa sauti ya umma kwa namna gani, na tayari hiyo sauti nimeshakuwa nayo. Kwa hiyo kwa muda wote Gwajima akaa kinipima, ananiona kabisa huyu mtoto anakuja. Kila kinipima anaona afanyeje? Anakuja. Alafu akiangalia, ukiacha ile ya uvuvi, ukiacha kabla Gwajima alishawahi kusema ameleta treni na vichwa viko bandarini. Sijui unaelewa ndugu zangu. Sasa sema ameshaleta vichwa vimeshaingia. Kwa hiyo ukija kuangalia Gwajima kama nilivyokuambia, tayari Gwajima anajua ya kudaivu na sisi wa Tanzania. Kwa maana hiyo ukiacha hizo ahadi zake na alizoongea Msukuma, ndio maana nikasema tusimwataki Gwajima kwa ajenda ya juzi, kwa sababu ana ajenda nyingi. Sijui unaelewa? Na kuna watu wanajificha kwa mapungufu ya Gwajima kuficha na yenyewe ajenda, na wanazo ajenda kama za Gwajima. Kwa mimi saizi tuna katiba moja ambayo ya kumlinda Mheshimiwa Rais, katiba kabisa.
Kila Mtanzania ana wajibu wa kumlinda nani? Rais aliyopo. Awe ana mapungufu gani? Kwa sababu huwezi kumuondoa kama akiwa ndani, labda ufanye mapinduzi. Na si ukifanya mapinduzi, sisi wote tuna jukumu la kulinda mtu asifanye mapinduzi. Unampindua nani? Kuna mkoloni hapa? Enzi hizo akina Nyerere walikuwa wanapindua nchi ambazo zimetawaliwa na nani? Na wakoloni. Sasa hivi tumejitawala wenyewe. Na amepita kikatiba, katiba ambayo ipo ya nchi. Kwa hiyo mimi ambacho ninachosema, tuna jukumu wote la kumlinda Mheshimiwa Samia na isionekane ni uchawa. Tunamlinda kwenye engo hiyo. Ila wanaohusika sito dig, bwana kiongozi, sito dig in hayo mambo mengi yaliyotokea kwa sababu yana ajenda yake. Sijui unaelewa ndugu zangu. Na mimi niliyapeleka kwa kweli, ukiangalia mwaka 2020, 21, 22, 21 mwezi wa 12. Nimepitia mambo mengi sana hapa. Na angekuwa kijana mwingine angekata tamaa. Yaani mtu ameenda kwenye shirika la taasisi ya umeme, akaenda akarubu, akatengeneza watu taksi fulani ikaje ikanikagua mimi. Sijui unanielewa ndugu zangu. Hiyo taski iliyokuja kunikagua mimi ikatengeneza ripoti fake ya kwamba Furaha amechepusha umeme na ameibia serikali 40 million. Yaani jumba hili na jumba hili. Lakini unajua hakuna uhalifu ambao hauachi alama. There is no any criminal ambao haiachi mark. Walivyofanya vile, kwa hiyo mimi nikiwa nyumbani kwetu, nilikuwa bado niko nauguza maumivu ya mzee wetu kuondokewa na kaka yetu ameondoka Chato. Naambiwa wamerubu mpaka vijana wenzangu waliokuwa nimewatengeneza mwenyewe, nimeinvest na capital kwao, wakawapa hela waniue kabisa. Sijui unaelewa ndugu zangu. Lakini Mungu wa ajabu sana, nikawa nimezipata taarifa niko wapi? Ndio mkaona nikaenda kuongea Star Times. Na watu ambao unaona kabisa sio Mheshimiwa Rais. Na nilivyoongea kule, let me declare interest. Nilimlilia mama mwenyewe. Na mama akaniambia serious, yes, serious. Lakini kwa sababu na mimi najua haya mambo na watu wa karibu, tukapata ile taarifa feki ya umeme ambayo imetengenezwa kwa mita ile ile. Nikatumia watu wengine kwenda kuomba taarifa za ile mita, watu wengine ambao wanaashumu sio watu wa nini, kwa kupitia kampuni yangu, kwa sababu hizi nyumba nimezinunua zilikuwa bado hazijabadilishwa kwenye nini, kwenye ile kampuni nyingine ile. Kwa hiyo wakati tunaenda, sijui unaelewa bosi wangu, kwenda kuangalia kuanisha zile ripoti mbili, ile fake na original, na ilikuwa na watu wakubwa kweli ndani. Sasa mimi kilichonisaidia nilikuwa calm, sikutaka kuwa na haraka. Nikakuta ilivyotengenezwa ilikuwa inaenda kunihukumu, nifungwe kabisa hata maisha. Yaani kwamba ni kama nakamatwa nimehujumu, maana yake sina hata sina dhamana. Lakini nilivyoileta zile kulinganisha taarifa fake na hii, wale watu mpaka leo wapo. Sijui umeelewa ndugu zangu. Lakini mimi nashukuru kwa sababu ilikuwa clear kwa namna hiyo. Na nikwambia ukisubutu maana yake unaniataki personally. Kwa hiyo vyombo, na nilipeleka taarifa sehemu zote. Watu wa vyombo tunavyowaambia taarifa kama hizi wasifanye nini? Kazi. Lakini ukija kuangalia, mimi ndugu zangu nimepewa license ya TV toka mwaka 2022 na ina stay miaka mingapi? Mitatu, mpaka leo haijawahi kufanya kazi. Na kuna watu wengine wanakuja nyuma wanafanya kazi. Na ndio hiyo nikakwambia bwana ndugu yangu ulioniuliza, redio yangu ikasimamishwa. Sijui umeelewa bosi wangu. Ni Mheshimiwa Rais amefanya mambo? No. Kwa kuna mambo yapo kweli, lakini Gwajima hana uhalali wa kuyasema hayo nini? Hayo mambo. Na mimi nilitoa taarifa kwa kujua mimi ni kiongozi, najua taratibu, nilipeleka na imefanywa kazi mambo mengine na imeokoa watu wengine. Kwa maana yake ndugu yangu, nilivyosema Gwajima karakta yake, na anisikie, kama hatonielewa na mimi aniite nitamuelewesha. Na kama hatonielewa nitatamani mimi tumuulize, yani waandishi wa habari anahitaji maswali. Akae hapa tukae hapa tumuulize. Tutamuuliza kwa reference, uncle G, kuna 1 2 3. Nimekuta kuna mambo mengi mengine ya siri ambayo tumeyakuta jamaa ana manipulate mpaka rais wetu, kwa sababu Mungu amemchukua tu. Mambo mengi. Mimi ndugu zangu, mimi kizazi changu ni kizazi naelewa anachokifanya. Na sitegemei mtu, nategemea jamii yangu. Sijui unaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo waandishi wa habari, to dig in, turudi sasa nyuma, tukemee haya yanayoendelea ya kuwanyima watu haki zao, lakini pia tusione huyu Gwajima kwamba amecheza karata dume, asinikimbie, narudia tena, arudi kwenye game, na mimi sitomkumbusha ahadi zake kwa sababu ahadi zake na sitozisema ahadi. Na mimi mwenyewe ni mwananchi wa Kawe, nilimwambia uncle na passport na siendi Marekani mpaka wewe unipeleke.
Lakini sikuishia hapo tu, nimemwambia mambo mengi sana. Wavuvi, kuna watu wanafariki kule kwa sababu ya bahari mbovu, vyombo vyao hajaleta mpaka saizi. Kwa hiyo mimi niseme tu mambo haya kwa sababu ukiangalia Gwajima hajaingia bungeni, ana zaidi ya mwezi hii bunge la kamati ya bajeti hajaingia. Kwa alikuwa anaangalia game gani na mengine ambayo tuliongea naye mimi na yeye, kwa sababu hajaweka wazi, siwezi kuiongea. Ameni advise, ameniomba sana. Kaambia huko nani ashawahi kuomba? Unaomba mtu wakati wa siasa, kila wakati una zama zake. Yaani wakati nao wika uniombe mimi nikuachie wewe. Njoo kwenye game, hakuna kupewa bure saizi. Mama Samia, mama yangu kipenzi. Huyu mtu tusimdiscuss kwenye chama. Huyu mtu ni mjumbe halali wa mkutano mkuu, anajua anachokifanya, anajua anavyo manipulate watu, anajua kila kitu anachokifanya. Tusiingie. Tusisahau kwamba ndio kosa lake na sio kosa, ndio tabia yake. Au unakosea ndugu zangu? Unamhitaji mtu sio ameshakojolea umeme, acha upate madhara yake. Asiashumu eti kwamba yeye hajui madhara ya umeme unaokojolea tu. Ameshakojolea umeme, aje tumuonyeshe sisi wataalamu kwamba ukikojolea umeme hiki unachokipata ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nishasema sina neno baya au neno zuri, lakini nataka tu kumsema anko asinikimbie. Yaani naogopa kweli anko akitoka. Yaani nani sasa ambaye nitapigana naye? Nani? Kwa sababu wale wenzangu ambao tulikuwa na bato nao, mimi namba 1, namba 2 wangu ameshakuwa mbunge tayari, namba 3 ni yeye, namba 4 ameshajua upepo mbaya, namba 5 ameshaona hali ngumu. Mimi namtaka mjomba. Na mimi nasema kauli ile ile ya mzee, nileteni nani? Gwajima. Nitaomba, nitalia. Mimi nimefunga novena ya siku 3, namuomba Gwajima asifanywe chochote. Kwa hiyo Msukuma alichokisema anajua kinachoendelea, si mwananchi wangu anakaa pale kona, anajua. Yani mimi mmeniona wote waandishi wa habari, simuona mambo ninayofanya kwa jamii yangu. Yani mimi nimemfundisha ubunge ni uko hivi. Sio, unaelewa ndugu zangu? Ubunge uko hivi. Hakuna shule zote ambazo sijazifikia kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Najenga ukuta, ananiataki, anasema namuingilia kwenye kampeni mpaka nimeandikiwa barua ya onyo. Yaani unaandikiwa barua ya onyo kupelekea kuwasaidia wananchi kurekebisha mtaro. Alafu mbunge yeye anakwambia haiwezekani hiyo. Mimi siwezi kutolewa mapepo ya namna hiyo. Hapana. Mimi mapepo yangu namtaka mjomba arudi kwenye nini? Kwenye game. Nafikiri nimejibu mambo yetu. Hawaelewi, najibu la mwisho. Nyuma ya Gwajima kuna watu ambao hawaelewi kama ambavyo hawaelewi kama saizi, ambao anajua wako nyuma yake. Cha kwanza. Lakini ukiniuliza kipindi kile Gwajima alikuwa ndio mwenye jina kubwa kuliko mimi. Au nakosea ndugu zangu? Kipindi kile. Na mjomba pia hakutamani mimi, nishaisema hiyo, hakutamani mimi niwe mbunge. Kwa hiyo aliniwekea kidhibiti, sio kidhibiti tu. Mpaka nishawahi kukaa mabusu ili nisigombee tu. Sijui umeelewa, lakini nilimshinda na hakunifuata hata kunisogelea tu. Kwa hiyo anaamini hivi kwa sababu sijabadilisha ile spirit. Kipindi hicho nilikuwa sijulikani. Leo mpaka Global unanifahamu. Sijui umeelewa ndugu zangu. Kwa hiyo na nazirisha uchaguzi wa 22 ndani ya chama kwa nafasi kubwa ya mjumbe wa mkutano mkuu ni kubwa kuliko ubunge. Nilishinda kwa 97%. Na wanaonifuata hasa ambao wengine walikuwa wagombea wangu, mimi na 779, wao wana 318 ambao tulikuwa nao 20 20. Na yeye alitengeneza timu ya kuprohibit mimi nisifanyeje? Nisishinde. Na mpaka wasaidizi wake walinipigia kula. Kwa hiyo niliwashawishi wasaidizi wangu kwamba mimi ni bora kuliko huyu mnayemsaidia kwa fakti hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo saa hizi na hili tu akatae. I swear to God akatae kama hajaniomba, na hapa Mungu huyu hapa ananiona. Kama hajaniomba hizi miezi miwili nimwachie miaka 5. Akatae. Kwa hiyo ndio maana akatae, akikataa ni mtumishi wa Mungu, I swear to God. Mimi sitaki kuongea uongo. Ameniomba tukiwa Dodoma mkutano mkuu ule wa juzi maalum, akatae. Hii ni kwa sitaki kulisema. Akikataa, na hapa Mungu kama kweli bishop ni mtumishi wa Mungu, akatae hii. Kama hakuniomba kwamba nimwachie uchaguzi, nikamwambia nakuachiaje mjomba? Huu mimi sio hayati, mimi sio mjomba. Sijui unaelewa bosi wangu. Kwa hiyo kwa maana hiyo aliamini kabisa mimi nafanyaje? Namshinda. Ndio maana ananiomba po. Na mimi nimwambia mjomba, nimeshaamsha upepo, yani jasho halijatoka. Kwa sababu mimi naishi na wananchi, mimi naishi na jamii yangu bro.
Mimi nimetoa maisha yangu kuwa sauti ya umma hata kama si babaji nje. Sijui umeelewa ndugu zangu. Mimi utumishi kwa wananchi, mimi nimejifunza kwa hayati mambo mengi. Nimechukua yale mazuri yote nikayaishi na nikadetermine nataka kwenda wapi na ninaishi ninakotaka kwenda. Najua ninakotaka kwenda. Na najua beria zangu ni wakina Gwajima, watu wa namna ile. Kwa nani namtaka Gwajima kwa sababu ndio mwenye kamdomo. Kwa ndio maana najua tukiingia na game na Gwajima, mkiletea watu wengine mnanionea inzi kwa risasi ngumu. Sijui umeelewa ndugu zangu. Mimi nataka bato ngumu. Mimi nikaga hapa da ili nishindane na watu wenye nguvu hiyo. Sikutaka kwenda Chato kule unikozaliwa. Nimekaa hapa, mimi mtoto wa mjini, mimi wananiita Mzaramo wa mjini. Ni kweli Mzaramo, najua mashida ya Zaramo. Sijui unaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo bwana ndugu yangu anajua ninamshinda kwa fact hiyo. Na la mwisho kwamba kuna nani yuko nyuma yake nimekujibu. Kuna watu wamehama kulingana na kauli yake kwa sababu amegusa kitu ambacho kina watu wengi. Akaongelea ile ya kupigwa mzee wetu, hakuna mtu aliyefurahi. Makamu wa rais aliongea, au nakosea? Mheshimiwa rais aliongea. Na kuna rais alishawahi kuongea kwenye kikao cha kina mama, wanasema mimi naua, si ndivyo? Watakomeza nini? Amekuja kutokomeza nini? Ile giza, wasema anaua giza na vitu vingine. Na aliongea, ukimuona anachoongea na anachomaanisha. Sema tu Gwajima angeishia tu pale, kuna sema kuna watumishi wengine sio waaminifu. Kila hata kwenye familia yenu, hata kwa michepuko yao kuna mingine sio miaminifu, mingine ni aminifu. Muulize kaka yangu yule ambaye nani, kuna mambo mengine yanaendelea, unaachwa hata na mtu ambaye umemfinance mwenyewe. Kwa hiyo hatuoni ajabu kwa Gwajima kuwa hivyo. Na kwa sababu hiyo asilimia ile ambayo nilikuwa naisema 60 inafuataga upepo wapi umeegamia, na ndio majority kwa Tanzania hii. Sio, umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo wengi wameanza kuegamia kwa kama yuko sahihi, yuko sahihi, umesahau ya jana. Alikuwa wapi? Yuko sahihi kwenye ajenda ya kujibrandi kwenye ajenda yake. Na ajenda yake ukiangalia, nimesema hiyo ya Kraus mwaka 2020 tarehe 9 mwezi wa 4 ameongea kwamba akasema mbona papa anaweza akawa rais. Sasa aliongea hiyo. Si turudi kwenye answer zipo kwenye YouTube. Gwajima he's determined. Alijua kabisa hapa mimi nikiingia kwenye ubunge nitateuliwa kwa waziri. Na akaanza kutuambia mjomba, nishapewa mpaka nyumba ya waziri na ameshautaja mpaka waziri. Unakuwaje waziri wa ujenzi huna hata hiyo taaluma? Si alikuwa anamtukanagaje kakaangu po? Yaani mimi nilikuwa namtamani aje kwenye engo yangu. Sasa naitafutaga hiyo, naitafutaga haji. Kwa hiyo huwezi kutukana wenzio wakati una mapungufu mengi. Tutamwanalysis kwa tabia yake na sio kwa utu wake. Karakta yake. Kuna watu wanakunja ulimi, sio mbaya. Sio, unaelewa ndugu zangu? Hiyo ni jini na sio kosa kuwa na hiyo tabia. Tusimhukumu kwa sababu ya tabia yake, lakini tumtoe kwa sababu ya tabia yake, kwamba tabia yake haifai engo hii. Umeelewa ndugu yangu?
Sawa. Kwa hichi kilichotokea, wewe upo karibu na yeye, umesema ulikuwa kampeni manager wake, alafu unaishi kwake, jimboni kwake. Umejaribu labda kumpigia simu na kuzungumza naye, na labda ulivyozungumza naye amesema nini? Kwamba alizungumza ili iweje?
Mwanzo aliniblock. Baada ya kuwa namwambia akaniblock. Na alinishtaki. Kuna siku nilivyo nimwambia akanishtaki kwenye kamati ya maadili ya wilaya kwamba mimi ninamsema, sio, umeelewa ndugu zangu? Na kamati iliniita na ikaniwajibisha kwenye hilo. Kwa hiyo kuna wakati kuimbira njibo kwa mara mimbo. Sijui umeelewa? Yaani kumwimbia kipofu utamaliza nyimbo zote. Samahani, najua nimeongea kwa kabla ya Kibantu. Unaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo yeye anajua kabisa mambo yapi kama mwanae, kama ndugu yake, kama mtu ambaye najua ni mbunge wangu tumemshauri. Kama mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya hiyo nimemshauri. Hili na hili na hili jamii zako hazifanyeje? Hawataki. Anaona labda mimi namuingilia kwenye majukumu yake, namtafutia kuenga kwenye engo nyingi. Kwa hiyo mimi nimefanya yote, na ukaribu wetu usihesabike tofauti. Ukaribu wetu sio baba yangu wa kiroho. Ukaribu wetu.